Mimi.
Mimi nami nawapeleka ninyi.
Akiisha kumaliza hayo,
Naye kisha kusema hayo,
naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia.
akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Kumbe Roho Mtakatifu walimpokea Yesu angali duniani. Yesu hajaenda popote, ndio anapokea Roho Mtakatifu duniani. Na Yesu anasema itakuwa ni manufaa kwenu mimi nikiondoka, kwa maana mimi nisipoondoka huyo hatakuja kwenu. Kwa hivyo lazima Yesu aende ili huyo aje. Na Roho Mtakatifu alikuweko Yesu akiwa duniani. Kwani aliyemkiriria mama yake Yesu ndiye apate mimba ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Yohana Mbatizaji mwenyewe hakuwahi kunywa pombe. Kwa nini? Aliharamishiwa uzao wa mzabibu, aliharamishiwa pombe. Yohana Mbatizaji aliharamishiwa kwa nini? Kwa sababu alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Sasa vipi utatuambia kwamba aliyekuja, anayekuja ni Roho Mtakatifu? Haingii akilini. Roho Mtakatifu amempokea Yesu angali duniani. Huyu ni mwingine, twende tumuone ni nani huyo. Teremka chini.
Tunaendelea katika Yohana 16:8.
Ndio,
Naye kisha kusema hayo, anaye kisha kuja, huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi,
ndio. Naye akishakuja, Yesu anasema huyo atahakikishia ulimwengu kuhusiana na dhambi. Yaani mtu akitenda dhambi atabeba mzigo wake mwenyewe, sio kama wengine husema aliubeba msalaba kuelekea Goligotha, aliubeba msalaba kuelekea Goligotha, pale Kalvari yote yamekwisha, pale Kalvari walevi wameokolewa. Hakuna kitu kama hiyo. Huyo atakayekuja atawaelezea kuhusiana na habari ya dhambi. Ndio Muhammad anakuambia, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe siku ya mwisho, siku hiyo inakuja. Muhammad anakuambia ukitenda dhambi, ukikunywa pombe unabeba mwenyewe. Ukienda usiku mororo ukazini unabeba mwenyewe. Hakuna wewe utongoze mwanamke wewe, ulipe loji wewe, usini wewe, Yesu aje abebe. Kwani una bahati gani wewe? Yaani wewe ufanye vituko, Yesu wewe tu kazi yake kuja akiokota. Kwani Yesu ni monispaa? Teremka chini.
kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Kwa habari ya dhambi na haki na hukumu, Yesu anasema kwa habari ya dhambi.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi.
Katika hili jambo la dhambi watu waamini Yesu.
Kwa habari ya haki,
Kwa habari ya haki, Muhammad amekuja na haki. Dini ya haki mbele ya Allah ni Uislamu. Waladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinul haq liyudhhirahu ala dini kulihi. Yeye ndiye amemleta mja wake Nabii Muhammad kwa uongofu na kwa dini ya haki. Muhammad amekuja na haki. Teremka chini.
kwa sababu mimi nenda zangu kwa Baba,
Yesu anasema kwa sababu mimi Yesu naenda zangu kwa Baba,
wala hamnioni tena.
wala hamuoni Yesu tena. Lakini utashangaa, utakuja hapa Tana River County usikiage mahala spika zinaimba, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa leo. Haleluya. Ako wapi hapa? Yaani Yesu aje tu aone akuje Tana River, ataelewa Kiswahili kwanza hajui, hajui Kipokomo, hajui Kigiriama, hajui Kisomali. Tana River anakuja kufanya nini? Yesu akirudi anaenda kule kwao kwa Sharon, kule wataelewana lugha. Ama wewe unafikiria Yesu anajua lugha zote? Ni kama mimi na wewe tu, ile lugha unajua ndio unajua ya nyumbani. Teremka chini. Hata Yesu hata kwa Biblia ukisoma Yesu aliongea ya nyumbani tu.
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha hukumiwa.
Kwa habari ya hukumu, Yesu anatueleza shetani amekwisha hukumiwa kwamba atahudhurishwa ndani ya moto wa Jahannam, atachomwa kwa ubaya wake, kwani yeye ni kiumbe mbaya kama viumbe wengine wabaya. Teremka chini.
Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia,
Yesu anasema mimi niko na maneno mengi sana ya kuambia. Alitoka hajamaliza maneno yake Bwana Yesu. Na unamuona katika Kumbukumbu la Taurati 18:18, yule atakayekuja ataelezea yote, lakini Yesu hakuelezea yote, alibakisha kwa sababu alikuwa na mengi,
lakini hamuwezi kuyastahamili hivi sasa.
lakini watu hawangestahimili wakati huo. Lakini
Lakini yeye atakapokuja,
Yesu anafunua sasa kabisa, anatueleza, lakini yeye atakapokuja, nani
huyo Roho wa kweli,
huyo? Roho wa kweli, sio Roho Mtakatifu, Roho wa kweli. Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume katika mji wa Maka aliitwa Al-Sadiqul Amin, mkweli tena mwaminifu. Tena walimpenda sana Muhammadi. Yaani Muhammad kabla ya kuanza hii kazi ya dawa walikuwa wanampenda Waarabu sana, wakipeleka amana kwa Muhammad, yule kijana mwaminifu sana, hebu niwekee hii. Alikuwa anaweka amana za Waarabu. Walikuwa wanamwamini sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wacha siku ambayo aliambiwa na Jibril, ewe uliyejifunika maguo, katika Suratul Muzammil, simama ukaone viumbe. Akakusanya makabila yote ya Kikureishi kule, akaanza kuwaambia, jameni, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na bila shaka Mungu ni Mungu mmoja. Walianza hapo hapo, ai, huyu kijana ameanza kuwa mmoja wazimu sasa. Hakika huyu Muhammad vile tunamuona anarukwa na akili, ni mmoja wazimu. Kabla ya kuambia Mungu ni mmoja, walikuwa marafiki mpaka wakichukua amana zao kumpelekea Mtume Muhammad. Lakini alipotaja kwamba yeye ni nabii na akataja kuhusiana na kuabudu Mungu mmoja, walimuita mwendawazimu. Ndivyo ilivyo. Maliza andiko, harakisha, tunachukua maswali. Wakati wa maswali ndio huu.
inazidi kusema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli awatie kwenye kweli yote,
Ndio nani atawaongoza? Na ndio Waislamu, kuna kitu tunahitaji kusoma tena. Tumekipata kila kitu kwa Muhammadi. Ndio Muhammadi katika Hijjatul Wadaa alisimama akasema, ya Rabbi, shuhudia ya kwamba nimefikisha. Hakuna mtu anaweza kumdai Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad alimaliza kazi yake. Sasa ni juu yetu sisi Waislamu kutekeleza majukumu yetu. Muhammad yake alimaliza. Anasema, Mola wangu shuhudia, nimefikisha, nimemaliza kila kitu. Muhammad alitoka katika hii dunia, hana deni ya kifedha, ya kidini, kila kitu amemaliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukaachiwa majukumu. Allah anasema kuntum khaira umma ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora kuliko umma zote zilizotimilizwa katika dunia. Kwa nini? Taamuruna bil ma'ruf, nyinyi ni umma wa dawa. Sasa juu yetu dawa iko katika mabega yetu, lazima tuendeleze mahala ambapo ile jukumu tuliachiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maliza andiko.
kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe.
Ehe. Lakini
Inasema, lakini yote atakayoyasikia atayanena,
kumbe huyu atakuwa akisikiliza ili anene, atakuwa akisikia ili anene. Ndio unaona ni kiumbe ako na masikio na mdomo, sio Roho Mtakatifu. Huyu ni nabii wa Mungu, yote atakayosikia atayanena. Teremka chini.
na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Muhammad alitueleza mengi sana, mpaka yale madogo madogo yote aliyoeleza yamekwisha. Mtume Muhammad anasema mbele ya masahaba, hakitosimama kiama mpaka uchafu ukithiri katika dunia. Masahaba wanashtuka, wanamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kweli hayo yatatokea? Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, na hapa kwa yule ambaye amemiliki nafsi ya Muhammadi, yatatokea na ya zaidi kuliko hayo. Masahaba wanashtuka, zaidi kuliko uchafu, zaidi kuliko zina. Masahaba wakati huo wanashangaa, hayo yalikuwa ni makubwa kwetu sisi, sio kitu.
Tunaona kama ni jambo la kawaida, lakini kwa masahaba hata hawajaona hilo jambo, lakini walishtuka sana, wanataka kujua ya ziada. Mtume Muhammad anawaambia zinaa itakithiri katika dunia, itafanywa hadharani. Utakuwa ukikuta jamaa wanafanya kama mahala hapa. Yule ambaye atakuwa na imani wakati huo anawaambia, jameni, wacheni kufanyia hiyo mambo yenu hapa, afadhali muende na hapo nyuma. Huyo ndiye mwenye imani. Waislamu, imefika haijafika? Wallahi imefika. Fungulia TV yetu kutoka saa 10. Fungulia hizi station za Kenya. Isipokuwa saa hii wako pilika pilika ya kutangaza mambo ya uchaguzi na nini. Wallahi sasa hivi miziki kwanza, ukifungulia miziki tokea saa 10, wanawake wamevaa chupi peke yake wanajitikiza namna hii. Wallahi Mungu shahidi. Na leo mzazi anamwacha mtoto na TV na remote anaenda. Wallahi tutakuwa masuhuri. Na hawa vijana unaona akishaona hivi mwenyewe anakaa hivi, hata akiwa kwa nyumba ametulia, hata hawezi sema kuna mtu. Wallahi tuogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vitu zingine zinataka kudhibitiwa. Sasa hivi TV inafaa uidhibiti vizuri sana. Inaweza kuwa ni sababu yako kwenda motoni, na pia inaweza kuwa sababu yako kwenda peponi. Ina depend na vile unavyoitumia. Mimi nimeona shaka ukifungulia hivi ukikutana na muziki, subhanallah. Kwanza hizi za Kenya kwanza pia ni balaa. Na hapa najua vijana mnajua kuna kijana mmoja, kwani jana tulilewa aje? Unamjua nani huyo? Sijui nilikuwa na kasefi double tag. Unamjua huyo ni nani? Huyo ni kijana wa Kiislamu shekhe. Huyo hapana gharama. Huyo kijana tumelelewa sehemu moja mimi na yeye. Tumesoma mahala moja mimi na yeye. Mama yake anaitwa Hadija. Ndio nasema mamangu sijui Hadija, wananiita Okwakwa. Shekhe amepotea hajapotea? Amepotea hajapotea? Wallahi Mwenyezi Mungu amnusuru. Amekwenda na maji. Maana hakuna muimbaji nyimbo atakayeingia peponi. Sio fatwa yangu, ni ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anatueleza nyimbo ni sauti ya sheitani. We mtu mmoja anaimba nyimbo 200 anatoa wahi wapi? Mtu mmoja ako na nyimbo 200 na hakuna wimbo unafanana na ule mwingine. Allah anatueleza ndani katika sura ya 26, hao watu wanateremkiwa na mashetani usiku, wanapata wahi wa majini. Mashetani ndio wanawaletea mistari, na mashetani wana mistari. Wewe unasikia ndani ya Qur'ani hakuna kitu ambacho majini wanapenda. Ukisoma katika Suratul Jin inasemekana kwamba kuna baadhi ya wanadamu walikuwa wakiwachezea wale mapepo goma. Wanapenda sana